Tuinamishe vichwa vyetu. Bwana Yesu, tunakushukuru tena kwa ibada hii ya jioni ya leo, ama mchana ama usiku, kutokana na mtu alipo. Baraka hizi ziwe kwako unaisikia, uzimu ishindwe, kila pando usilopanda Yesu tunaling'oa. Baraka za Bwana zipenye, ufahamu wa Yesu upenye, ufunuo wa Kristo uwe juu yetu, hata utufundishe ipate kuwa faida kwetu katika jina la Yesu. Amen. Somo letu lina kichwa neema ya kuvumilia mabaya. Tunasoma kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 7 mpaka wa 8. Yakobo sura ya 5 mstari wa 7 mpaka wa 8. Biblia inasema hivi: kwa hiyo ndugu, vumilieni hata kuja kwake Bwana. Tazama, ungoja mkulima, ungoja mazao ya nchi yaliyo ya thamani, uvumilie kwa ajili yake hata yatakapopata mvua ya kwanza na ya mwisho. Nanyi vumilieni, mthibitishe mioyo yenu, kwa maana kuja kwake Bwana kuna karibia. Amina. Biblia inazungumza juu ya kuyakabili ama kuvumilia mabaya. Mabaya yanahitaji uvumilivu. Mema hayahitaji uvumilivu, ndio maana hayakuandikwa kwamba vumilia mema. Mema yanavumiliwa tu, wala hayahitaji andiko, wala hayahitaji faraja, wala hayahitaji maelekezo. Mema mtu anafurahia, anacheka. Mabaya ndio yameandikwa hapa ili watu tuvumilie mabaya. Vumilieni mabaya. Kwa hiyo maisha ya kwenda mbinguni sio rahisi kama tunavyofikiria. Ni magumu, yanahitaji roho ya uvumilivu, yanahitaji ujue, ujipange, uelewe. Unapotubu dhambi kwa kumaanisha kuziacha ukataka kwenda mbinguni, basi unatakiwa ujue neno hili, vumilia mabaya. Manake wokovu sio mazuri tu, sio mikate tu na blueband, sio tu asali, sio tu mafanikio, sio tu amani katika ndoa, sio tu baraka. Hapana, lazima ujue unatakiwa pamoja na asali, lakini yako mabaya ambayo unahitaji tuyavumilie. Katika safari ya kwenda mbinguni, ukikosa neema ya kuvumilia mabaya, utafika unakokwenda. Neema ya Mungu ipo tusaidie. Neema ya Mungu ipo kufanya nini? Kutusaidia. Kwa nini? Kuna neema za aina mbalimbali, neema ya maombi, neema sijui ya nini, neema hiko, neema ni package, ni furushi ambalo ndani yake kuna vitu chungu mzima. Sasa mule ndani mule ya package hiyo unatakiwa kutafuta neno moja, neema ya kuvumilia mabaya. Bila neema hiyo mabaya huyawezi. Wakati mwingine umeokoka, unapitia magumu kazini, magumu ofisini kwako, magumu kwenye biashara, magumu kwenye kazi zako, magumu kwenye familia, magumu kwenye magonjwa. Umeomba juu ya magonjwa, bado unaumwa, miaka imekatika, una ukimwi, miaka imekatika, una sukari, miaka imekatika, hujazaa, ni maisha magumu, miaka imekatika, huoni upenyo wowote, huoni breakthrough, huoni kama unaweza kutoka kwenye maisha ulio nayo.
Umekaa kwenye imani muda, lakini huoni matokeo ya aina yoyote. Unafika mahali kama una neema unakata tamaa, unashindwa. Sasa sijazaa, huu mwaka wa 10, huu mwaka wa 15, huu mwaka wa 20, yani sijafanikiwa, huu mwaka wa ngapi, mpaka sasa sioni matokeo ya ufumbuzi wa ndoa yangu. Sasa nafanyaje? Nilikuwa nasikia habari ya mtu mmoja ananiambia, ananipigia simu, Baba Askofu, nasikia tu kama wawili wiki hii tu, ananiambia mimi nimesubiri mke wangu arudi, nimefanya malipizo ya ndoa, nimesubiri mke wangu arudi, nimesubiri, nimemwomba Mungu, sasa naona Mungu hajibu. Kwa kuwa Mungu hakunijibu, sasa sina namna, inabidi nimrudie yule mke niliyemwacha, kwa sababu nimemsubiri Mungu, Mungu amekataa kunijibu kabisa. Baba Askofu, kwa hiyo nimeamua nirudi kule nyuma. Hebu fikiria, hana neema huyo, hajui anachokisema, hajui kwamba anakokwenda motoni pana uzito na ugumu zaidi kuliko hiki ambacho anakipitia. Hizi dhiki tulizo nazo ni nyepesi, ni za kitambo. Amina, ni za muda ambazo unahitaji kuvumilia kama askari anayepigana vita. Hawezi kusema kwa kuwa nimeona risasi, nimeona askari wengine wanakufa, mimi ninaacha jeshi. Wanakupiga risasi, wanakuua. Unatakiwa kusonga mbele huko mbele ya safari. Amina. Ukishaandikwa kuwa askari, umeandikwa. Ukisha hapa umemaliza, na ndio unaapa kufa. Sasa ukikosa neema, ndio vinakuja vitu vya namna shetani anatuweza na kusema, Baba Askofu, yani nimeshindwa kabisa, naona nimrudie yule mke wangu wa kwanza. Hajui ni kwa sababu amekosa neema. Neema pia ni ufunuo wa kujua kwamba nikifa leo, hata kabla ile wazo tu la kusema nimrudie mke wangu, tayari ni nini? Nimrudie mke wangu huyu ambaye si wa kweli, tayari ni nini? Ni dhambi. Manake ukifa unaenda motoni. Hata kabla hujafikia hilo lengo la kumpata huyo, la kumrudisha, akiwa safarini unampata ukafa, you are going to hell straight. Lakini sasa kama neema huna, unawaza mambo kama hayo. Ndio maana tunasema tuombe sana neema ya kuvumilia mabaya. Mwingine ninayekutana naye ananiambia, Baba Askofu, mimi nimeomba sana, mama yangu mchawi, nimemshinda, lakini hatimaye sasa naona ameshaniroga. Kuna watu wameniambia nimefungiwa kwenye jeneza, kwenye box huko kuzimu, yako maboksi 40, yako maboksi kuna boksi la mafanikio yangu, kuna boksi la kanisa langu limefungiwa huko kuzimu, mafanikio yangu, mambo yangu. Sasa nimeomba, nimeona nimefika mwisho, sijui sasa niombeje. Yaani manake nimeona sijui niombeje, nimefika mwisho. Hebu fikiria watu wa namna hiyo wamekosa nini? Neema. Ukiwa na neema unajua nuru na giza, ipi yenye nguvu? Nuru ina nguvu kuliko giza. Ukiwa umepewa neema, unaona Goliath na Daudi, nani alishinda? Yesu anasema shetani yuaja lakini hana kitu. Kwa hiyo ikitokea huyu wakati anazungumza, nilimhurumia lakini nilimsaisha. The way anavyoniletea zile kauli ni mtu aliyekata. Nikamwambia wewe umeshashindwa tayari kwa jinsi unavyozungumza wewe umesha, yaani ukiona mtu anazungumza maneno magumu mazito, ameshashindwa uwanjani. Kiongozi ukimpa kazi ya kutafuta pesa, kuonyesha sinema, kwenda kufanya uchungaji, kuongoza watu, akaanza kusema kazi ni ngumu kabla hata hajaenda, huyu ameshashindwa. Ukimpeleka mkulima shambani ukamwonyesha eka mbili za poli, ulime hapa upate mazao, akashika kiuno akasema huyu ameshashindwa mapema, hataweza kulima hilo poli. Mtu mwenye imani akifika kwenye poli anasema yes, Mungu anisaidie, hapa kuna utajiri. Atazami magugu yale, anatazama kitakachotoka baada ya, anaamini magugu yote atayaondoa, ataweka kitu kingine, atapata utajiri humo katika jina la Yesu.
Ndio. Anaamini hivyo. Mtu unayeenda lazima uzungumze maneno ya imani. Nikamwambia wewe ulitakiwa kuzungumza maneno ya imani, hata ungeniambia baba, niona mama yangu mchawi amefanya 1 2 3, nimeambiwa 1 2 3, lakini kuanzia leo ama zake ama zangu. Akishindwa kuniua mimi nitamuua yeye kwenye maombi. Naomba unisaidie tu mbinu za kuomba hapa, nifanyaje nishughulike naye. Huyu ningejua bado yuko hai. Maneno yako unayasikia ni ya ushindi. Lakini sasa mimi naona nimeshaomba, nimefika mwisho kabisa. Hapa nilipo ananiletea habari za maboksi, kuzimu, baraka zake, vitu vyake, mambo yake hayaendi, amefungwa minyororo, amefungwa sijui nini, ameshachoka, hata huwezi kumuelekeza akaelewa tena. Anahitaji neema ya kuvumilia mabaya. Ukifika mahali lazima ujue ya kwamba shetani hajawahi kushinda. Yesu alisema shetani yuaja lakini hana kitu kwangu. Watu wengi hawataki shetani haje awakaribie, awajaribu. Wanataka afungiwe huko nje wasimuone. Yesu alimuona shetani anafanya nini? Alimuona shetani anafanya nini? Anakuja. Akawaambia wanafunzi wake shetani yuaja lakini hana kitu kwangu. Yaani hivyo umemjua shetani kwamba hawezi. Mamako akiwa mchawi, kakako akiwa mchawi, mwanao akiwa mchawi, jirani yako akiwa mchawi, baba yako akiwa mchawi, mama yako mzazi akiwa mchawi, ukamjua. Unachotakiwa tu ni kujua siri. Huyu mtu aliyenipigia simu nilimwambia umepata fursa ya kujua unavyofanywa, ulitakiwa umshukuru Mungu, ujipange kwa mapambano. Wako wengine wanafungwa hawana uelewa kule kinafanyika nini. Sasa we mtoto wako amekuwa mchawi, ameenda kule kuzimu, anahusika juu ya mateso yako, amekuletea siri baada ya wokovu kwamba mimi ni mchawi, mimi ni mtoto wako, mimi ni mchawi, kule nimefundishwa na bibi, kule tumekufunga, kuna hiki, kuna hiki, kuna kile. Sisi tunaposikia siri za shetani inakuwa ni fursa kwetu kujipanga namna ya kubomoa. Kwa hizi vitu ambavyo ulikuwa unaomba tu, wana shetani toka, shetani. Sasa unajua kuna mabox inabidi yakafunguliwe, yakaondolewe, kumbe anayehusika ni huyu. Sasa nakwenda kupambana. Kama kuna maboksi 40 nitafunga siku 40. Nitafunga na kufungua. Wiki inayofuata nafunga na kufungua mpaka siku 40 zitimie. Wiki ya kwanza ni kufungua boksi lile. Vunja, piga, bomoa, haribu boksi la kwanza. Kwa imani unashangilia, nimelivunja, na kwenda la pili. Amina. Ni fursa, umeletewa fursa. Sisi tukiambiwa maneno ya shetani tusingependa kuyasikia. Kumbe wachawi wanakuja kutupa siri. Ndio maana Mungu anaoleta wokoke watufunulie wanafanyaje kazi. Tukipata zile kwetu hizi ni fursa kwamba wamekufunga, wanataka kwenye mnyororo, upo kwenye mnyororo kuzimu. Aha, kumbe nipo kwenye mnyororo kuzimu, sasa ninaukata hapa. Amen. Amen. Kumbe anayeniroga ni kakangu, anayeniroga ni mama yangu, anayeniroga ni jirani yangu. Akishindwa kuniua, mimi namuua yeye. Amina. Utamuua kwa upanga, utamuua kwa maombi. Kuna watu waelewe vizuri, lazima nifafanue vizuri hapa. Wasije wakaenda napanga kumuua mama yao mzazi. Hapana, tunamuua kwa njia ya maombi. Unapiga sasa, unataja jina la huyo anayekuroga kama yeye anavyotaja jina lako kuzimu. Akikutana na wachawi wengine anataja jina lako, anakuvuta sura yako kwenye karai, anakutaja kwamba anahitaji usifanikiwe, mambo yako yafungwe, usiende mbali, kila huduma yako ifungwe ya kiroho, uchukiwe na watu, kile unalolifanya lisifanikiwe. Okay, anayehusika ni nani? Na wewe ukija huku katika ulimwengu wa pili wa rohoni, unabomoa kwa kumtaja vile vile fulani bin fulani ndio mhusika wa kazi. Bwana Yesu, kwa mamlaka ulionipa na haribu ufalme wa shetani, nafunga kazi zao, shauri la Ahithofeli libatilike, yale wanayokusudia kule kuzimu yakawe baraka kwangu. Kwa jina la Yesu natoka nje ya boksi, natoka nje ya boksi, natoka nje ya boksi, natoka nje ya boksi, natoka nje ya boksi.
Katika jina la Yesu. Ndio. Unatoka nje ya boksi, kamba zilizofungwa nazikata. Yale wanayotamka yawe mabaya na geuza kuwa mema. Mimi nimefanikiwa. Damu ya Yesu iko juu yangu. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Mimi sipungi madogoli. Mimi fedha yangu natoa zaka kwa Yesu. Nani asimame kinyume changu? Nani asimame kinyume changu? Amen. Keti. Ndio. Ndio. Unatoka kwa imani. Unavuka kabisa. Usiku wa leo wakienda na washa moto, na wapelekea moto. Na wapelekea moto kwa jina la Yesu. Moto uchome maboksi yote yale. Unaanza maombi kama haya. Sasa akishindwa kuniua, malaika wa kifo pambana nao kule kuzimu. Ili bomu nalotengeneza hapa nikilitupa, wa kwanza kufa awe mama yangu. Sasa nyinyi badala ya kuchukua fursa, baba askofu, nimeomba nimefika mwisho. Unaomba nini sehemu kama hiyo? Ni mapambano. Maombi ya nini? Nilimwambia moja moja, maombi yako mabovu. Bwana, ungetumia maombi kuomba wa watu waokoke, unaomba maombi hayo ya eti wananiambia mpaka washirika, mpaka watu wananiambia kwamba bwana wewe mtumishi wewe bwana, kila ukiomba tunaona unalia, unanungunika, unalia nini? Sema bwana mimi nimefungwa, bwana nimefungwa. Nikamwambia hayo maombi ni ya kijinga kabisa. Ungetumia maombi ya kuombea watu waokoke ulimwengu, alafu kaenda kule ukashindana. Lakini umekalia unaonekana unalia, unaonekana upo kanisani, lakini unaomba juu ya afya yako tu na uzima wako na mafanikio yako. Watu wakija kanisani wanajua kuna waombaji. Ili kanisa kuna waombaji. Hamna waombaji hapo. Kuna watu wanaolia kwa ajili ya shida zao tu. Mshike jirani yako muulize, wewe ni muombaji au ni mtu anayelia kwa ajili ya shida? Unafikiri ndani kuna waombaji, kumbe kuna watu wanaolia kwa sababu ya nini? Ya shida tu. Huyu mgongo, huyu kiuno, huyu mwanangu, huyu nini, huyu mume wangu yuko kitandani, Bwana apone. Hayo sio maombi ya kuja kuomba kanisani. Biblia inasema utafuteni ufalme, mengine uzima na afya Mungu atakuzidishia tu. Usiwe kama mataifa, mataifa mpaka apigwe ndio anakuja kwa Yesu. Ukimuona hapa si kwamba anamtaka Yesu, anataka uponyaji tu. Amekuja kwa sababu kapigwa. Anaonekana yupo kwenye maombi kwa sababu ana shida. Yuko kwenye maombi kwa sababu mambo yake hayanyoki. Kanisani ni mahali pa kuomba ufalme wa Mungu. Ombea dunia, ombea kazi huko Amerika, Uingereza, ombea kazi vijijini huko, ombea watumishi, ombea kazi hiyo. Jisahau, Mungu atakukumbuka. Ukijikumbuka, Mungu atakusahau. Amina. Fanana kama una shida, we peleka wengine tu, peleka hoja za watu wengine tu, we jisahau. Mungu anasema anajua tunayoyahitaji. Amina. Maombi ya kilokole ni kuomba juu ya ufalme. Funga juu ya falme mara kwa mara. Lakini sisi tukiomba kwa ajili ya kujijali sisi, watoto wetu, misiba, minini, vitu gani, haya tunachelewa kupokea majibu yake. Tutaomba sana, miaka itakatika na tutaona majibu. Lakini tutafute ufalme wa Mungu. Unaenda kufanya kazi ya kichungaji, usitafute mafanikio kwanza ya kwako. Huwa unazungumza na wachungaji huko, hawaelewi. Akifika tu kwenye kituo anataka nyumba yake kwanza. Nimeenda Amerika, nimeenda Uingereza, nimeenda huko Amerika, washirika wanalia, wanasema baskofu, wachungaji wetu hawa wakifika, wao umetufundisha tutoe. Umetoa hapa pauni 400, unatufundisha tutoe. Kweli tumekuelewa. Umetupa historia. Ulipoanza kazi ya utumishi ulianza na mke wako kwenye chumba, mko kwenye nyumba ya kupanga, mkajenga kanisa zuri. Tuko kwenye nyumba ya kupanga kanisa, tukapambana kuhakikisha kanisa la kwanza tukalijenga, tukajenga la pili. Tuko chumba na sebule, tuna meza kama hizi hapa. Amina. Za kukaa hizo za namna hiyo, tuna TV, una switch zile za zamani unafanya kubwa ndio unapata ni channel. Leo ukimwambia mtu wa leo kuna TV za namna hii, haelewi hata unazungumza nini. Unafanya kubwa ndio unapata channel hii, kubwa channel nyingine. Na yenyewe imetoboka huko, ndio tunaona hapo hivyo.
Lakini tunajenga kanisa, ukija kanisani, kanisa safi kabisa. Tukajisahau, tunatafuta ufalme, tunajua Bwana huje, tunatafuta watu, tunatafuta roho za watu, hata tumejisahau, hata kuvaa huwezi kuona. Lakini Mungu alipotukumbuka Mungu, leo tuko juu sana. TV yoyote hata ingekuwa kama ukuta tunaweza kununua. Lakini hatukuanza na vitu hivyo. Leo tuna nyumba sio moja. Lakini zamani wakati tunaanza kazi hatukuwa na vitu. Tumejenga makanisa chungu mzima. Tukaanzisha makanisa, tunasaidia wachungaji, jenga, peleka waumini huko, tukajisahau. Leo tuna waumini dunia nzima. Lakini tulianza kugawa waumini, nyinyi nendeni huko, nyinyi nendeni huko. Tukagawanya kanisa lote, nenda mtafute watu waokoke. Tukalipuruni kanisa, lakini Mungu leo limejaa. Leo Mungu ametupa dunia nzima. Kila mahali tunasikilizwa, kila chumba ukienda huko Ulaya, Amerika, watu wanasikiliza. Na kila anayesikiliza anatoa maoni kwamba nimebarikiwa sana. Wako wengine wanaosikiliza wachungaji wanaenda kufundisha wengine. Wako wengine wanaangalia kwa pembeni hawatoi maoni, lakini wote wanasikiliza. Tunaleta uamsho Tanzania. Kila mtu anaamua leo kutoka nje kwenda kuhubiri. Anapoona kila saa sisi Kanani imetoka, Kanani imeenda kule, Kanani imefanya vile, na yeye anajiuliza nifanye nini sasa? Sehemu moja kule waumini wanamuuliza mchungaji, mbona hatuoni utendaji hapa? Mbona hatuoni kitu kinaendelea hapa? Hamuoni wenzetu huko wanapofanya kazi? Na nyinyi fanyeni. Nao wakaanza kutoka, nao wakaanza kwenda. Wengine kule nao wakaonyesha sinema. Wanasema na sisi tunajua Robert watu wanamfuata kwa sababu ya nini? Na sisi tunaleta sinema. Wakaenda kuonyesha tunakoonyesha. Wakaweka hapa na wao wakaweka pale. Haya sasa unaonyesha nini? Unaonyesha nini? Yaani vitu ukivisikia mpaka unachoka kabisa. Lakini sisi tunashukuru Mungu, ni uamsho. Kila mtu amke, kila mtu aseme. Tumepambana na manabii wa uongo hapa. Kila tukihubiri manabii wa uongo mpaka wachungaji nao wameamka sasa, tunasaidiana. Huyu anazungumza huko, anazungumza kule, lakini sera ilianzia hapa kupambana na watu hao. Amen. Tumeleta uamsho, wengine wanaamka kila kona mpaka watu wa dini huko wanaamka. Wanasema tufanyeje hapa? Tufanyeje hapa? Tufanyeje hapa? Watu wetu wanaondoka. Huo ndio kitu Yesu anachokihitaji. Kama ukiamka, haijalishi. Sisi tunachofurahia ni kwamba uamke, uhubiri, umhubiri fulani, mhubiri fulani, haijalishi mradi unamhubiri nani. Amka tu hubiri, itasaidia ufalme wa Mungu kusonga. Wala hatuna adui, asiye kinyume chenu ni mwenzenu, yuko upande wenu. Kwa hiyo ukihubiri ukiwa kule tunafurahia ni mwenzetu. Na vita yetu sisi ni manabii wa uongo tu. Lakini kama umeokoka huko kwenye madhabahu ambayo inahubiri kweli, songa mbele. Songa mbele. Wewe si adui yetu, ni mwenzetu. Ni mshirika kwenye vita hii. Lakini tunakutana na wachungaji wao wanapigana na mchungaji Robert wakati wote. Wakienda kwenye madhabahu mchungaji Robert, wakienda kule Robert, ukienda kule ukivijijini huko ndio usipime kabisa. Hali ni mbaya. Wanaenda kuonyesha sinema, wanamuomba muumini umeme, anasema mimi kuleta habari za Robert hapa, oh, nitafungiwa kanisani, siwezi kuwapa hata umeme. Wakiniona tu hapa ukasikika habari za yule bwana, ninafungiwa kabisa huduma. Wakaenda nyumba ya pili wakaambiwa hivyo, ya tatu wakaambiwa hivyo, wakakosa mahali pa kuonyesha. Ikabidi waende kijiji kingine. Huko vijijini huko watu wameshaweka marufuku mapadri hao. Ukimkaribisha sasa hivi, zamani walikuwa wanasema wajinga wale, Robert hana maana. Sasa wakaona watu wao wanaisha, ikabidi watangaze kwenye radio za huko vijijini. Wanasema mtu akimkaribisha huyo bwana, ukimpa umeme, maji ya kunywa, akaonekana yupo kwako, unafungiwa nini? Huo ni uamsho. Hata angalau tumefikia hapo, watu wajue hivyo. Sisi tunamshukuru Mungu. Kadri unavyotupiga vita ndivyo tunakuwa na nguvu zaidi katika jina la Yesu. Ukiwa na neema, neema itakuwezesha kuvumilia mabaya. Haleluya. Na uamsho kama ule tukiuleta mahali inakuwa rahisi. Ndio maana unaona tunaenda hivyo Uingereza, Amerika, tunaenda kuleta uamsho. Wanaweza wasituelewe mwanzo, wanasema huyu bwana haja nini. Leo wanapiga kelele kule Marekani, pepo ana majini, kwa nini aondoke usiku, kwa nini arudi usiku, sijui vitu gani. Lakini baada ya muda hiyo vita iko mlangoni, mapambano yako mlangoni kwako. Amina. Baada ya muda vita iko Mlangoni kwako. Wewe piga kelele za uongo, watu wakiujua ukweli utakosa mtu kabisa. Danganya unavyodanganya, lakini uongo una mwisho. Watu wakijua kwamba danganya wakaiona kweli, hawatakuamini tena baba mchungaji. Ni vizuri ukawa shirika moja, ukawa upande mmoja. Amina. Mambo ya kuomba, nataka unionyeshe kama huyu ni mtumishi wa Mungu. Ni neno tu. Jua neno, ni rahisi kumjua mtumishi wa uongo. Mtumishi wa uongo ahubiri injili ya kwenda mbinguni, anahubiri mafuta na maji basi, mafanikio tu basi, dancing dancing zinakuwa nyingi kwenye kanisa. Lakini mahali ambapo mtu anahubiri habari ya kwenda mbinguni, huyu ni mtumishi wa Mungu. Anahubiri habari ya jehanamu, huyu ni mtumishi wa Mungu. Anahubiri habari ya kukaa kwenye mavazi na mwenendo wa Kikristo, huyu ni mtumishi wa Mungu. Lakini ukiona mahali ya wahubiri hayo maneno wameshayaacha hayo ya uzima, hawana maneno ya uzima, wana maneno tu ya mafanikio, hapo Mungu wa kweli hayupo. Hatukai hapo, tunahama, tunaondoka hapo katika jina la Yesu. Amen. Ndio, sasa neema ya kuvumilia mabaya, tunapita kwenye magumu. Hatuna watoto, hatuna afya, tuna sukari muda mrefu, tuna ukimwi muda mrefu, biashara zetu zimeharibika, hatuna mtaji, tumeyumba kibiashara, tumeyumba kifamilia, ndoa yako imeharibika, hamna pendo, hamna chochote, mko ndani kama vile wanyama tu. Hakuna kitu kinachoitwa upendo. Watoto wako wote wameharibika, wamekuwa magangster. Watoto wako wote wamekuwa, huyu amekamatwa, huyu amewekwa ndani, huyu ni kahaba, huyu ni yule. Maisha yako ni magumu, ukiangalia huna mbele, huna nyuma, na unabaki kwenye wokovu, lakini unalia, moyo unawaka, moyo wako unawaka, moyo wako unaungua ndani. Maisha yako ya kiroho ndio hivyo, upo leo, kesho upo. Wakati mwingine kuna mtu ananitazama anapitia machungu mazito ya kifamilia. Baba amuhitaji ndani kabisa, watoto wote anawalisha yeye, watoto wote wewe ndio unawalisha, wewe ndio unajua kuvaa kwao, kula kwao. Baba yupo, lakini kama hayupo, hana time na wewe, hana muda na watoto wake. Amekamatwa nyumba ya pili, amekuachia watoto, ametoroka, amekimbia, upendo kwake hamna tena. Ukitazama watoto wako hawana future, hawana matazamio yoyote ya mbele, wako tu hapo. Na mama unabaki unalia, baba unabaki unalia, mwanamke ndani unabaki unalia, mwanaume unalia. Wako wanaume leo wanalia pia kwa ajili ya wake zao. Mwanamke umemwoa ni asikii, ni kahaba, haelewi, ni jeuri. Umejaribu kumpiga magoti kumsaisha, wala hakuna anachoelewa, yuko vile vile tu, anataka kukuangusha kiimani. Unabaki unalia, Mungu nimeoa lakini naona mbingu imeanza kuwa mbali. Usitamke maneno hayo. Amna, amina. Unaambia Mungu nipe neema, nipe neema. Unapitia magumu wakati mwingine, chumba kimoja cha kupanga, watoto wote unao humo ndani. Wakati mwingine unapita, umezalishwa, mtoto yuko tumboni, mwingine yuko hapo chini, hana maziwa, una mbele, unaokota michicha, unaokota visamaki samaki, vidagadaga bovu bovu huko sheri, huko feli, ndio unakaanga watoto wale. Una hata chakula ndani cha uji, uji hamna. Watoto wanaamini mama ana pesa, lakini wewe maisha unayopitia ni machungu sana. Una hali ngumu, na shetani anakwambia maisha gani hayo? Utakaa hivi mpaka lini? Kuna siku utatoka kweli wewe? Kuna siku utabadilika wewe? Una nyumba, hata sehemu ya kujihifadhi mguu una. Tangu ufanye kazi una maendeleo. Una mtoto, ni mtu wa kujaza choo tu. Unafikiri wewe kweli utazaa? Kweli wewe utapata mtoto? Kweli wewe utakuwa na maisha? Shetani atakuzomea. Usiogope. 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 Unatakiwa neema. Neema ikiwa juu yako utacheka. Tazama mtoto mdogo ambaye wazazi wake ni maskini, hana nguo, lakini yuko barabarani anacheza. Amina. Hajui atakula nini, anavaa vipi. Wenzake anaocheza nao wamevaa vizuri, viatu, nguo nzuri, lakini yeye anacheza nao miguu pekupeku, suruali imechanika, lakini anacheka. Anacheka, anacheza nao, hana habari. Wanagonga, wanakimbizana. Ile ndio tunasema neema. Neema inakufunika wakati wa shida, unakuwa uioni. Amina.
Unaona tu kawaida, unafurahi, unaenjoy, ingawa unapitia machungu. Mtu mwingine akikuona sema, mama huyo anavumilia, lakini wewe unakuwa kama uyaone, umefunikwa na kitu kingine. Amina. Unacheza, unaenda kulia, unaenda kushoto, wala una habari. Mtazame mtu ambaye ni maskini, hana pa kulala. Mwanaume huyu ana watoto 7, wako hapo wanakaa na mke wake, watoto wote wanakusanyika hapo, wote ni wanangu, wako hapa, hana future, hana maisha, lakini yuko anaendelea. Neema ili tunasema neema imemfunika. Mtu mwingine ambaye hana neema anatamani kujiua, anatamani kukimbia, anashinda analia chumbani, maisha ya mimi mpaka lini Mungu? Mimi nitatoka na mimi nitaitwa mwanamke na mimi nitapata kitenge nivae. Kwa hiyo maisha yake yote ni kunungunika. Maombi yake yote ni kunungunika. Hana neema. Mwenye neema anaishi hivyo, anafurahi, anaamini iko siku wakati wa Mungu ukifika nitatoka hapa. Sasa hiyo neema ikikufunika ndio unazungumza maneno kama hayo. Hata mtu akikukumbusha, we mama, hivi unaishi vipi? Ambia, bwana, mimi nayo furaha tu. Mradi nina Yesu, mnanyang'anya yote, waniachie. Nina Yesu na wanangu, wala najua Mungu wangu yupo, nalala usingizi mzuri, ninachokula ni hicho hicho, hata kama nakula mradi tumbo langu limejaa, ninalala usingizi kama wanaolala kwenye magorofa wananizidi nini? Unaona huyu mtu ambaye ana neema, eh? Kwa hiyo huwezi kumwangusha kwa sababu neema iko juu yake. Kile unachokiona wewe shida, kwake sio shida. Lakini ukikutana na mtu ambaye ananungunika, akakutana na shetani ambaye anakuambia hivi wewe kweli utazaa? Kweli wewe utatoka kwenye umaskini? Yaani nimesha afadhali dada unisaidie. Nilikuwa nafikiria sijui nifanyeje. Kweli nitakuja kutoka? Wewe utoki wewe. Una miaka mingapi? 30. Wewe utakufa maskini. Na huyu anakuangusha moja kwa wewe utaolewa wewe. Namsubiri mume wangu yupo tu atakuja. Una miaka mingapi? 30, 35. Wewe. Nilikuwa namsikia dada mmoja aliolewa hapa karibuni Karagwe, anasema mimi nilipofikia sijui kama nitapata mwanaume. Mimi nitakaa kama ndugu zangu, na sababu naangalia ndugu zangu wote hawajaolewa, hawajaolewa, hawajaolewa. Kwa hiyo na mimi nafikiri umri umefika wa kutokolewa kama wao. Kwa hiyo nyinyi tu ambao bado wabichi wabichi kidogo mnang'ang'aa, endelea kutafuta wanaume, lakini mimi sijui, nimeshajipanga kisaikolojia nitaishi hivyo. Amekubali hivyo, ametokea mwanaume akamuoa. Aoni wengine, amemuona huyo huyo. Bwana huyu yuko, anasema huyo huyo mimi ndiye ninayemtaka. Anashangaa ameolewa, siku ya ndoa ni kilio. Kwa sababu alikuwa haamini kabisa. Kwa hiyo utaona shetani akikukuta umeshakubali umaskini, anakufunga. Akikuta umeshakubali kwamba wewe uolewi, utabaki hivyo. Lakini sema mume wangu yupo. Hata kama una mkono, mume wako. Kama una kilema cha jicho, mume wako. Kuna mtu hilo jicho linalotoa machozi kwake ndio analiona lina thamani. Kuna mtu nyinyi hamuelewi Mungu kabisa. Kuna mtu wewe mwembamba, sasa wewe mwembamba wewe utapata mwanaume. Yuko mtu shida yake ni mwanamke mwembamba tu, awe miss, anaweza kumbeba akampeleka kitandani. Lakini yuko mtu ambaye anahitaji mwanamke tipwa tipwa ambaye anataka manyama manyama tu, afanye godoro alalie. Sasa kila mtu ana namna yake Mungu aliyomuumba. Kila kiatu kina mguu wake, kila mguu na kiatu chake. Wewe muamini Yesu katika jina la Yesu. Mwenye masikio. Kwa hiyo kama unapitia magumu, vumilia. Kama ni mfupi, kwa mtu anataka mwanamke mfupi, hivyo hivyo ulivyo mfupi, sasa yani huyu sasa nitakuwa naweza kumwamrisha anafuata kuliko mrefu atanisumbua. Amina.
Ukiwa mrefu unazidi wengine wote, unakwenda kwenye paa. Yuko mtu anataka warefu. Sasa nikipata mrefu kama huyu basi mambo yangu yatanyoka na mimi yatakuwa marefu. Kwa hiyo hapana kukata tamaa. Naongea na watu hapa leo. Jirani yako muulize, yanakuelea haya? Sikiliza. Ikiwa umepita kwenye changamoto, ukipewa neema, neema inakufunika. Paulo alipitia changamoto kubwa sana. Akapigwa viboko 40 kasoro kimoja, akavunjikiwa jahazi, akapelekwa, akashushwa kwenye kapa, akapigwa viboko, akapigwa mateke, akakataliwa. Ikafika mahali akamuuliza Mungu, Mungu akasema neema yangu inakutosha. Neema yangu. Ukiwa na neema ya Mungu, nataka nikwambie hata upite changamoto zipi, utapita tu. Watu wote wakuseme, utapita tu. Mtu ambaye hana neema, akisikia mtu anamsema, ameacha imani. Amekwazika. Wananisema, wananisimanga. Hili kanisa, mimi nitahama. Wananiita mchawi. Wanangu wanaoita wachawi. Pita tu hapo. Hayo maneno wakati mwingine yanakuja kwako kukupaka mafuta ya kuinua. Watoto wa nani? Watoto yule mama. Wanakula watoto hawa kama nguruwe poli. Ukisikia usilie. Amina. Ukisikia usifanye nini? Usilie. Mwambie asante Mungu kwa kunipa watoto wanaokula kuliko kunipa watoto wasiokula, ningelia sana. Lakini wanakula tu. Mungu nikupe nini itoshe kusema asante. Amina. Yuko unakaa hapo unakuta mtu anakusema, yani hii mitoto hii mikorofi, migomvi, mitoto hii haisikii, yani mama yake amepata hasara. Aliyezaa watoto hao ni hasara. Unajua mdomo ni mali ya mtu eh? Na hapa tuko watu tofauti. Kuna mtu amezaliwa hajawahi, amezaliwa kwenye umbea, amekulia kwenye mdomo wake ni wachiliko, hautulii mpaka asengenye. Wako hawako? Yaani macho yake yanakaa hivi tu. Ameshaona mtu akumcheka kweli. Akigeuka huku ameshaona viatu kwamba vimekaa upande. Wewe ambavyo vioni, yeye ameshaviona. Sasa mshike jirani yako muulize, wewe ni wa namna gani? Amina. Sasa unavumilia yote yale matatizo ya watu, sio kwazike kwa sababu umeambiwa hujazaa. Yaani huyu kazi yake ni kujaza choo tu. Pale mwanaume kapata hasara tu. Bado umebana mahali, umesikia rafiki yako ndio anakusema hivyo. Mtu mmoja kwenye zone ndio anakusema hivyo. Yule mama hawezi kuzaa yule, kapata hasara. Usilalamike, usiende kumuuliza. Pokea lile jambo, ligeuze tu kuwa baraka kwako. Asante kwa maneno haya, yanakwenda kuniinua. Naamini baraka zangu zina tokea mara kama asubuhi. Naamini mtoto wangu anakuja. Usilalamike, usilie. Unaja kulia kwa sababu hiyo. Usiende kwenye maombi sema watu wananisema. Hapana. Fanya hivyo wakati unalilia roho za watu. Zile ni baraka. Mungu akija kukubariki anakuletea watu wanaokusema. Nitazameni mimi baba yenu. Mimi watu wamenisema lakini ndio nimeinuliwa. Nimefika hapa kwa sababu ya kusemwa na watu. Dar es Salaam mnaweza msielewe sana, lakini tulikoanzia kanisa hili huko Karagwe, nimesema mpaka leo na naendelea kusema. Na mpaka leo Dar es Salaam ni hayo hayo masengenyo ya watu, maneno ya watu. Lakini si ndio nimefanikiwa? Mimi sikufanikiwa kwa sababu watu walikuwa wananiombea vizuri. Nilikuwa nafanikiwa kwa sababu watu walikuwa wananikanyaga kwenye maombi. Kichwa cha Robert pasua, watu wanafanya hivi. Kanyaga. Tumbo lake lile pasua, wanapiga, wanaweka nguo wanapiga ni tumbo la Robert. Pasua, kanyaga, macho yake toboa, watu wanafanya hivyo, wanatoboa. Mimi ninasikia na watu wanawajua, sijawahi kuwauliza chochote. Mimi nikaendelea nasema baraka zote leteni hapa. Tumbo langu litaendelea kuwa safi kabisa. Na waache wote wakanyage, wanakanyaga huduma yao. Mimi huduma yangu itaenda Lakini huduma zao zitakuwa zi huko. Wakanyaga huduma yao, wakachoma vitambaa, wakaniita muasi, wakafanya. Mimi sirudishi matukano. Mimi napokea yote yale yote yale. Lakini si ndio nimefanikiwa? Sikufika hapa kwa kuambiwa wewe mzuri, huduma yako njema, Baba Mungu amekuita, Baba Mungu akuinue. Sijasikia vitu kama hivyo. Sisikii hizo kauli na muda mrefu sijasikia. Ninasikia kauli mbaya, lakini ndio hizo ambazo zinanifikisha hapa nilipo. Na mimi sitafuti, sitaki ku win your respect. I don't want to win your respect. Your respect. Kwa kwamba unisifu, unaona baba mzuri, nafundisha vizuri. Sikutumikii wewe. Kwa hiyo sitafuti sifa yako. Yuko naye mtumikia, ndio natafuta utukufu wake. Huyo ndio anione wa thamani, sio wewe. Wewe nione mbaya. Na ndio maana unaona nimeshindana huko kote, nimewashinda. Nikaja Dar es Salaam ninashinda, naenda ulimwenguni ninashinda. Ndio. Kwa hiyo ukitaka kufika nilikofika, upitie huko. Usione tu tumefika hapa, na wewe pitia huko. Acha watu wakuseme, ruhusu watu wakuseme, ruhusu moyo wako, mama mchungaji, mama mtume, mama nabii, watu wakuseme. Amina. Acha watu wakuseme, washirika wakuseme, wakupite, wasikuone una thamani. Unajua ilivyo ni kwamba ukiwa unafanikiwa, wanadamu wengi tunataka sana kusikia habari njema, watu wanatusemaje vizuri. Kusikia habari njema unasikia burudani. Dada yule kapendeza, nguo imekutoa, una mguu kama wa bia. Asanteni. Nguo umenoa wapi? Ni hapa nchini au ni ya nje? Inawezekana ni ya nje hii, kumbe umenunua Kariakoo. Lakini tabia ya kutaka utukufu ule inasumbua sana. Unavaa ili usikie watu wanakuhitaji. Unaenda kwenye Facebook unajiweka pale, alafu unangoja ni comment. Dada umependeza, asante. Unasubiri mwingine, dada umetokelezea, asante. Dada hilo jijicho kama la nyota. Asante. Dada una macho kama ya chura lakini mazuri, asante. Lakini ukikuta mtu kwa hiyo mtu anaweka picha yake pale anasubiri ku comment. Lakini ungekuwa unajua mtu akikuweka, ungekuwa unatokelezea unasema yani hilo pua utafikiri la chimpanzee. Unatoka upesi. Toeni picha yangu upesi kwenye Facebook huko. Amina. Lakini kwa sababu ukiweka unataka kusimeni harufu nzuri. Tusiwe hivyo. Ukishaokoka tarajia mabaya ya kukute, ndipo utakapoinuka. Ukiwa kiongozi tarajia mabaya, ndipo Mungu atakapokuinua. Ukiwa mwanakwaya tarajia mabaya, ndipo Mungu atakapokuinua. Watu wakikushutumu wanakupandisha juu. Watu wakikukataa Mungu anakukubali. Watu ukishindwa kujikumbuka Mungu anakukumbuka. Lakini ukitaka wewe uonekane mzuri, wahi kujenga nyumba yako kabla ya kazi ya Mungu, kazi ya Mungu itakufa. Nilikuwa niko hapa mahali nikawa nimepitiliza. Ukiwa mchungaji, fanya kazi ya Mungu kwanza. Jenga kwanza ufalme wa Mungu. Kule nilikuwa kwenye mfano, kule nilipoenda Uingereza, watu wanasema sasa wachungaji hawa hatuoni wakijitoa kama ulivyotuambia hivi, na sisi tungetoa kama wao wangeanza kufanya nini? Tunafanya wote kazi, tunapata mshahara sawa. Wao wakija kanisani ya kwao wanafanya maendeleo, wanunua magari, sisi wanataka tufanye nini? Tutoe. Ndio shida hapo, unaona mambo hayaendi hapa Ulaya kwa ajili ya wachungaji hawa. Wewe ungekuwa unazungumza hivi na hawa ambao wako hivi, yani ungekuta ushanunua jengo hapa, lakini wachungaji wa huku, baba askofu, huwajui. Kila ninayekutana naye ananipa hadithi hizo. Kila ninayekutana naye somo zuri, ulifundisha hivi, lakini aili ulikuwa unazungumza hivi. Pale tulishindwa kusema, lakini huko ofisini tunakwambia hawa wachungaji ni hatari. Amina. Nyinyi wachungaji mnaonizama ni hatari, wakondoo wanasema amjitoi. Unatakiwa kumbe mchungaji uanze kutoa maisha yako kwa ajili ya ufalme. Sasa unaanza nyumba yako. Mimi mtu anasimama, mimi ndio bora, kanisa linaanzia nyumbani mwa familia, mimi ndio familia, mimi kwanza na watoto wangu, alafu kanisa baadaye. Umeua huduma. Au sio maneno ya kuzungumza, ni wote ni kukosa, ni upungufu wa mafundisho, sijui hata sielewi ni nini.
Mimi nimesimama na wapa mfano wachungaji, iweni kama mimi. Wakitoka pale wakienda wanafanya vya kwao, basi mimi nasonga mbele tu. Anayenielewa sawa, asiyenielewa, maana nataka nifike kwenye mahali ambapo Mungu amenitia kwenye kilele. Nikianza kushughulika na hawa watanichelewesha njiani. Ninasonga mbele. Amina. Nyinyi mnaonisikia wachungaji, mnasikia sauti hii, anzeni kazi ya Mungu kwanza. Watu wa kondoo wanataka kuona unatumika, uwe mtumishi, usiwe bwana. Amina. Uwe mtumishi. Yesu anasema mimi katikati yenu ni kama atumikae. Utumike kwanza, ufanye kazi ya Mungu kwanza, onyesha kazi. Watasimama, watakujengea nyumba, watasimama, watanua kanisa, watakuvisha, watakupa. Mimi nimeenda kule Uingereza, nimehubiri injili ya Yesu. Sikutazama uso wa mtu, nikamtazama Yesu. Umenipa kunileta hapa, ukunileta kuja kutengeneza urafiki na wachungaji. Umenileta nije nihubiri neno, hata wasiponialika siku nyingine potelea mbali. Lakini ukweli utabaki kuwa. Wala sikufuata hela yao, sikufuata nguo. Wakanipa kila kitu ambacho nilikuwa sikifati, wakanipa. Nikarudi na masuti na maviatu na vitu vingine chungu mzima, lakini sikuvifuata. Amina. Sasa ukipeleka mchungaji ambaye anafuata kule kwamba nikajenge urafiki, siku nyingine wanialike, hawatakualika. Ukisema kweli watakurudisha, kwa sababu unamtumikia Mungu, sio hao. Usiwatazame watu, mtazameni Bwana katika jina la Yesu. Nimezunguka huko Amerika, nimewafundisha kweli, na waambia sikufuata hela yenu wala pesa zenu, lakini wale watumishi wa kweli wanasema kweli umetufundisha neno sahihi, na uwezi kuja kwetu kama mgeni ukatoka mikono, tutashughulika. Lakini wako watumishi wengine hata ukienda kwao hata suti hakupi, anaona kama umemharibia kanisa, hakutaki tena. Yani anaona hao wapo, huwezi kujiepusha nao, lakini ukweli umesha, kwa sababu sikufuata suti yako, sikufuata hela yako, I don't care, lete luggage zangu ninaondoka, nitakwenda state nyingine. Nyumba hiyo wakifukuza, kimbilieni mji mwingine. Sio maandiko yamesimama hivyo? Kwa hiyo sikuja kupendeza wewe baba mchungaji, nimekuja kumpendeza Mungu. Kama umenipa fursa ya kuhubiri hapa, acha niliseme neno. Amina. Wakati mwingine nitaenda mahali nitawaambia punguzeni kucheza, toa muda wa neno. Sasa unacheza masaa mawili, huyu mhubiri atahubiri saa ngapi? Watu hao wamechoka, anabidi ahubiri apate muda wa kuwaona. Sasa muda wote mnaomalizia kwenye kucheza, masaa mawili mnacheza kwaya moja hadi nyingine. Baadaye watu wenu wanakosa muda wa kumuonana na mchungaji. Amuone kwamba hamwatendei haki. Tunakaa ofisini, punguza kucheza, punguza kucheza. Cheza iwe saa moja, masaa mawili liachie neno. Nilifurahi kwenda kwa mchungaji Evodi kule Arizona. Yeye alisema kabisa kabisa tunapunguza kucheza. Akaita watu kucheza, walikuwa na wachungaji wengi wamekuja, kila mtu na kwaya. Akasema tutaruhusu hawa muda mrefu uwe wa neno. Ndiye mchungaji mmoja ambaye nimempenda, alilipenda neno liendelee kuweko. Safi zaidi, inakuwa hivyo. Wale watu wamekuja wana shida, wanataka kumuona baba askofu. Kwa hiyo inabidi tuweko na muda wa kuhubiri na muda wa kukaa kuwaona waumini wao moja baada ya, wanafoleni mpaka kule, lakini wanakuja kutoa nafasi usiku. Usiku watu wanatakiwa kurudi, wenye kanisa wanataka kufunga, muda umeisha, wanabaki kondoo na kiu isiyo na mwisho kwa ajili ya wachungaji wao. Tuwe tunawaambia wachungaji wetu, tunaomba baba mkimwalika mtoe muda mfupi. Kwaya tumeshasikia sana, kuimba tumeshaimba sana, kucheza tumeshacheza. Sisi ni wagonjwa, tunahitaji tiba, mpeni nafasi baba aseme. Amina. Kuna mtu ninasema naye hapa katika jina la Yesu. Mwenye masikio na asikie. Sasa kwa misingi hiyo, ukiwa na neema ya Mungu ikakufunika, utapata shida ukisemwa. Muumini akikusema, mchungaji mwenzio akikusema, mtendakazi wa zoni moja akifanya nini, utahangaishwa na kusema naacha imani, na hama kanisa, na hama zoni. Hapana. Amina. Utamdharau. Tunamwona mtume alipatwa shida. Hebu tuende kwenye maandiko sasa tuone kama muda utatosha. Matendo, amini, Wakorinto Korinto sura ile ya Wakorintho wa pili. Tunamwona Mtume Paulo, Wakorintho wa pili sura ya 11, ni mtume pekee aliyepata mabaya na mtume pekee aliyeinuliwa sana katika vitabu vya maandiko. Waliopata mabaya zaidi ndipo historia zao zimebaki kuwa kumbukumbu kwa kizazi kijacho. Asiyepata mateso hapa utaona kumbukumbu lake ni dogo sana. Hata ujumbe aliobeba anapouleta ni mfupi tu mdogo, lakini aliyepata shida ujumbe wake ni mkubwa sana. Sura ya 11 mstari wa 16 mpaka 32 mpaka 33. Tumepata? Nasema tena, mtu asidhani ya kuwa mimi ni mpumbavu, lakini japo nidhania hivi, mnikubali kama mpumbavu, ili mimi nami nipate kujisifu ngaa kidogo. Ninenalo silineni agizo la Bwana, bali kama upumbavu, katika ujasiri huu wa kujisifu. Kwa sababu wengi wanajisifu kwa jinsi ya mwili, mimi nami nitajisifu. Ninyi kwa kuwa mna akili, mnachukuliana na wajinga kwa furaha. Maana mwachukuliana na mtu akiwatia utumwani, akiwameza, akiwateka nyara, akijikuza, akiwapiga usoni. Na nena kwa jinsi ya kujidhiri, kana kwamba sisi tulikuwa dhaifu. Walakini akiwa mtu anao ujasiri kwa lolote, na nena kipuuzi, mimi nami ninao. Akiwa mtu ikiwa mimi nami ninao ujasiri. Wao ni Waebrania na mimi pia. Wao ni Waisraeli na mimi pia. Wao ni uzao wa Ibrahimu na mimi pia. Wao ni wahudumu wa Kristo na nena kiwazimu, mimi ni zaidi, katika tabu kuzidi sana, katika vifungo kuzidi sana, katika mapigo kupita kiasi, katika mauti mara nyingi. Kwa Wayahudi mara 5 nalipata mapigo 40 kasoro moja, mara 3 nalipigwa kwa bakora, mara moja nalipigwa kwa mawe, mara 3 nalivunjikiwa jahazi, kuchwa kucha nimepata kukaa kilindini, katika kusafiri mara nyingi, hatari za mito, hatari za wanyang'anyi, hatari kwa taifa langu, hatari kwa mataifa mengine, hatari za mjini, hatari za jangwani, hatari za baharini, hatari kwa ndugu za uongo, katika tabu na masumbufu, katika kukesha mara nyingi, katika njaa, kiu, katika kufunga mara nyingi, katika baridi, katika kuwa uchi. Bagaidi mambo ya nje yako yanijiayo kila siku ndio maangalizi ya makanisa yote. Ni nani aliye dhaifu nisiwe dhaifu? Nami ni nani aliyekwazwa nami nisichukiwe? Ikinibidi kujisifu, nitajisifu mambo ya udhaifu wangu. Mungu wa baba wetu, Mungu wa baba wa Bwana Yesu aliye mtukufu hata milele, anajua ya kuwa sisemi uongo. Huko Dameski, liwali mfalme wa Areta alikuwa akiulinda mji wa Dameski ili kunikamata, nami nikateremshwa ndani ya kapu katika dirisha la ukutani, nikatoka katika mikono yake. Sikia sifa za askofu leo. Askofu leo sifa yake nini? Magari, majumba, ofisi, majengo, ndio sifa zake. Sasa sikia sifa za askofu ni nini? Tabu, vifungo, njaa. Huwezi kupata maaskofu kama hawa siku hizi. Askofu kama hivi ukimsema huyo anakufukuza kanisani kwake. Anasema hili ni kanisa langu. Askofu, huna kanisa. Watu ni wa Mungu. Kanisa hilo jengo sio jengo, hilo ni hema. Amina. Wewe huna kanisa. Kanisa ni la nani? Nitakufukuza kanisani kwangu. Wewe una kanisa? Watu wanatishwa bure kwa sababu hawajui maandiko. Na maaskofu leo tunajivunia vitu vya duniani. Hakuna mwenye sifa hizi. Uchi, bagairi, mateso, kunenwa vibaya, Kunenwa vema. Mtu akichukiwa yeye mtu akisemwa yeye anachukiwa. Lakini ndio sifa, alikuwa amefunikwa na neema, hayaoni haya yote, anamuona Yesu tu. Ukiwa na neema ya kuvumilia mabaya yote, mabaya ya watu utayaona, utamuona Yesu tu. Kwa hiyo una haja kuwa na chuki na mtu, una haja ya kuwa na chuki na ndugu yako, una haja ya kukwazwa. Utaishi katika wokovu wako raha mstarehe. Una ukimwi utacheka tu. Ukimwi ni ugonjwa kama mwingine. Ikiwa Mungu atanifurahia ataondoa virusi hivi. Lakini ikiwa nitakufa na virusi hivi, nitamshukuru Mungu pia kwa sababu ninaenda mbinguni. Ikiwa nitakufa kwa ugonjwa huu, nina sukari hii, popote mbali, bora nibaki na sukari lakini niwe na Yesu kuliko nikose sukari na mkose na Yesu pia. Bora nibaki na mapigo ya mume ya nini, nipigwe na huyu mume lakini siache imani, kuliko kwenda kupigwa motoni. Bora nipate hiki nikose hiki lakini nibaki na Wakristo. Kama kanisa kama hilo ni imara. Sasa kanisa la leo watu wanajengwa, pokea miujiza, baraka, kuna mtu anakoroga, kuna mtu anakuchezea, nataka nikupe. Mtu mmoja ananipigia asubuhi ya leo anasema, Baba Askofu, nimepewa namba na mtu, naomba unisaidie. Ninaenda kuzaa, mambo yangu magumu sana. Nimemwambia baba mchungaji wa kanisa langu, namuuliza kanisa gani? Kalitaja huko. Ananiambia nilete hela. Nikapeleka hela ya kwanza. Akaniambia lete hela nyingine ili tumalize kabisa matatizo. Sasa nimetoa hela mpaka zimeisha. Baba Askofu, nifanyeje? Niende wapi? Wachungaji wa kiroho leo wanataka nini? Maombi tu, kuomba tu, kuomba, uponye mtu kwa jina lako. Jina la mwingine ndio linafanya kazi, lakini unamuomba mtu hela akupe pesa ili umuombee. Nikamwambia, akasemaje? Kanikatalia kuniombea kabisa kabisa. Sema nenda katafuta hela, ukizipata uje nifanye nini? Ndio makanisa yalikofika hapa leo. Ndio wachungaji wa leo. Ndio maana watakuwa uombe sana. Tunapoenda kufanya kazi hivi Ulaya, wewe unatakiwa kuomba sana. Sio kazi nyepesi. Hatutapokelewa kama unavyopokelewa hivi unavyofikiri. Kuna vita. Shetani atanyanyuka mzima mzima. Inahitaji maombi yako. Ukiona mambo yanafanyika, wewe ndio unategemeza jambo litokee. Amina. Ukiona chungu kinachemka, kuna kuni chini. Wewe sharti uwe kuni. Mtu unayechochea moto, mtu unayeomba, mtu unayefunga, mtu unayetoa. Amina. Kuni chini zile ndizo zinazochochea chungu kichemke, chungu kiende, moto wake. Kuni maombi, kuni ni utoaji wako. Unapotoa kazi ya Mungu inasonga. Tunapata hiki, tunapata kile, tunapata projector, tunapata kamera, tunapata speaker, chungu kinachemka. Amina. Tunapata kompyuta, tunapata hiki na kile. Sasa ukiwa waumini ambao wachochei moto, unazima. Haisikiki ndani, vyombo hamna, viti vimekatika, wote wanakaa chini. Ukiwaambia kutoa ni shida, ukiwaambia kuomba ni shida. Moto kanisa anakuwa zi, mchungaji naye anakuwa zi, na waumini nao ni wanabaki kama dini yao. Basi wanacheza tu kifurero, kibembe, kinyaturu, hivyo tu basi, kanisa limepoa kabisa. Yesu atusaidie. Yusufu alipopatwa na mabaya, Yusufu ndivyo alivyoinuliwa. Wale waliosifiwa, waliobaki salama wakupata mateso akina Ruben, hawakuona miujiza ya Mungu, walilaniwa. Sema Ruben amepanda kitanda cha babake, atakuwa punda mwitu. Amina. Yule aliyesemwa, alionekana mbaya, ndiyo aliyenyanyuka juu. Tunamwona Ayubu. Alipokataliwa Ayubu akateswa, alikuja kuwa mtu bora sana huko baadaye. Kwa hiyo usikubali kusemwa. Mchungaji, usifukuze muumini kwa sababu amekusema, amekunenea mabaya. Mwache tu. Mwache ajifie mwenyewe. Wewe unaona yuko aonaye kuliko wewe. Anamuona yote anayofanya, atamwadhibu wakati ukifika. Lakini kwako wewe usitoe upanga wako kuua kondoo kwa sababu hizo. Usitoe upanga wako mchungaji. Unanisikia kwa sauti unaisikia? Usitoe upanga wako kuua mtu kwa sababu tu hawi pamoja na wewe. Mwache tu ajifie mwenyewe. Leo tuna wachungaji, kitu kidogo kanisani amekufukuza. Kitu kidogo kanisani amekileta kwenye madhabahu. Amekusema we, ibada nzima ni wewe tu.
Tuna wachungaji wa ajabu sana, sijui hawana wito, sijui hawana elimu, hawana mafundisho, hawajui wito wao ni nini. Wito wa mchungaji ni wito wa mabaya. Wito wa mlokole ni wito wa mabaya. Uwe imara, unataka uongozi wa zoni, uwe imara. Usisimame hapo kwa subiri watu waseme Katembo mtu mzuri, Katembo ni mvumilivu, Katembo ni msikivu. Usitafute hivyo vitu. Thompson ni mtu mwema. Ukikaa kutafuta heshima za watu utapotea. Fanya kile ulichoelekezwa tu. Acha, mruhusu mtu yule akuseme vibaya. Usiogope mtu kusemwa vibaya. Leo tuna wachungaji ambao wanataka watu waseme vizuri tu. Mimi ninashangaa nikifika hapa huwa nasema mpaka machozi yanataka kunitoka. Kwa sababu najua huduma hii haiko kwa kusemwa mema. Ni ya kusemwa. Naongea na watu hapa. Leo nisikilize, alafu kesho kiongozi wa zoni uje ofisini umegombana na mtoto mchanga kiroho, nitakushughulikia wewe hata kama mtoto mchanga kiroho anakosa. Wewe itika sasa amen, uweke akiba haya. Kesho wewe ndio kiongozi, nikute umegombana na waumini wako kwenye zoni, utanijua vizuri. Nashughulika na wewe hata kama hao wana makosa. Amina. Wewe ndio mtu wa kuchukuliana nao. Mimi baba yako wananisema mangapi? Si mengi tu. Kuna mtu nimemuita? Kuna mtu nimegombana naye? Kuna mtu namchukia? Nina uhasama na mtu yote? Miaka yangu yote hivyo. Sasa nikute wewe umeacha msingi huu, umeanza kugombana na watu. Wewe mchungaji unayenisikia, kugombana na washirika wako, mama mchungaji unagombana na washirika wako, ni upumbavu huo. Jifunze vizuri ndio uende kwenye huduma ya kichungaji. Kama una ufahamu ndio uchungaji, acha hiyo kazi, kauze miogo, kafuge nguruwe. Kama unataka uchungaji, ukubali mabaya. Hapo uliposimama je? Kazi yangu si bure, kazi yangu si bure.
Kazi yangu si bure, kazi yangu nimemaliza tenda kazi nitakaponyakuliwa, nitaka nyakuliwa na Bwana wangu Yesu, basi na watoto wangu na kupata thawabu. Nitakaponyakuliwa na Bwana wangu Yesu, nitasimama na watoto wangu na kupata thawabu.
Toto wangu pa. Amen. Njoo mbele za Bwana, mwambie Bwana asante, naomba neema ya kuvumilia mabaya iwe juu yangu kama kiongozi, kama nisiwe mtu mlegevu, niwe kama Paulo mtume, niwe kama Yusufu, niwe kama Ayubu, nipite kwenye magumu, nionyeshe kielelezo. Nisaidie Bwana, nisiwe mtu wa kulia, nisiwe mtu wa kunungunika, niwe mtu wa kuutaja wema wa Bwana. Paza sauti yako. Mwambie Bwana akupe neema. Neema inaombwa, neema inatafutwa, neema inakuwa juu yako. Kwa neema ya Bwana nimekuwa hivi nilivyo. Kwa neema ya Bwana nimekuwa hivi nilivyo.
Nipite katika dhiki, nipite katika magumu, katika magonjwa, lakini kwa neema ya Bwana nitavumilia, nitapita hapo. Kwa neema ya Bwana nitapita hapo. Omba, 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 mwambie Bwana, mwambie Bwana. Mbovu. Mwambie Bwana, neema yako yanitosha, neema yako yanitosha. Ninyime vyote, lakini nahitaji neema Bwana. Nivumilie, nivumilie. Nahitaji neema, nivumilie.
Katika jina la Yesu. Bwana Yesu, asante kwa maneno uliyosema nasi, maneno umetuonya kama baba asemavyo na watoto wake. Safari ya kwenda mbinguni ni ngumu, tunahitaji uvumilivu. Bwana, asante kwa neno hili. Asante kwa maarifa haya. Tusaidie neema hii ya uvumilivu kama kanisa, kama viongozi, kama wachungaji. Tuwe ni watu tunaovumilia mabaya. Tuwe kama Yesu aliyevumilia mpaka akashinda msalabani. Tuwe kama Ayubu, tuwe kama Yusufu, tuwe kama Paulo mtume. Tusiwe walegevu kwenye imani. Tusiwe watu zezeta kwenye imani. Tuwe ni watu ambao tutavumilia, tutapambana, tutabeba mizigo ya watu, wala tusiwe na chuki na mtu wala uadui katika jina la Yesu. Asante kwa maarifa haya. Asante kwa maarifa haya. Mkono wako ulio hodari, kila anayesikia maneno haya apokee kitu kutoka kwako katika jina la Yesu. Amen. Ni wakati wa kumtolea Bwana sadaka. Bwana mbariki anayetoa sadaka yake katika jina la Yesu.
Sadaka yangu natoa kwa Bwana ili nivune kwa furaha. Sadaka yangu natoa kwa Bwana ili nivune kwa furaha. Kilicho chema ili nivune. Oh, kilicho chema toa kwa Bwana ili nivune. Oh, anapendezwa Bwana na mtu atoaye, anapendezwa Bwana na mtu atoaye, na mtu. Oh, anapendezwa Bwana na mtu atoaye, anapendezwa Bwana na mtu atoaye, na mtu atoaye, anapendezwa Bwana. Oh, anapendezwa Bwana na mtu atoaye, anapendezwa Bwana na mtu atoaye,